Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa hii ya kumwelekea na kumlilia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa matatizo na haja tulionazo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba tuendeleao nayo ni kuhusu namna gani mtu atafaulu kwa Mola wake. Leo tuna mifano mengi tunayoyaona ya watu wanavyokwenda mbio kufaulu katika mambo yao, sawa kwenye nyanja za kisiasa, sawa kwenye nyanja za ndoa, sawa kwenye nyanja za kibiashara. Kila mmoja ana strategies na nidhamu na mipangilio fulani, aona mimi nikifuata hii ndio iweza ikanifanya mimi nifanye nini, niwe successful, nifaulu. Kila umuonao, hata ule ambaye kwamba wewe muona yuwatumia njia ya makosa, lakini yeye aona ndiyo njia ya kufanya yeye afaulu. Anaiba, anayeua, anayenyanyasa, anayedhulumu, yeye kwa mtazamo wake anaona hii ndiyo njia pekee ya mimi kufaulu. Masaibu inda qaumin fawaidu inda akharin. Analeta matatizo kwa jamii, lakini sasa yeye ndo anafaidika. Aona mimi siwezi kufaidika ila kwa kumdhuru fulani na alani na faltani. Kwa hiyo matatizo ya jamii ndiyo kufaidika kwangu mimi. Waache wao wapate matatizo, lakini maadamu mimi nafaidika, hii ndio njia yangu pekee yake ya kuweza kufaulu. Lakini suala, sisi kama Waislamu, je, tushawahi kujiuliza ni njia zipi ambazo kwamba mimi nikizifuata nitakuwa kwa Mwenyezi Mungu nimefaulu? Tulieleza katika baadhi ya njia, tukasema njia ya kwanza ni al-imanu billah. Hakuna bila imani hakuna kufaulu. Kumwamini Mwenyezi Mungu, antu'mina billahi. Kitu cha kwanza umwamini Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu, kwa maana ya iman billah. Wewe wamwamini, wewe wamtegemea, wewe wamtii, wewe wamuogopa. Kwa hiyo bila iman hakuna kufaulu. Lolote utakalokulifanya likipungua imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu namna atakiwavyo, au kwa kupungua zile nguzo za imani, wewe amali yako ni habaa manthura. Tutakwambia umefanya mazuri, lakini mazuri kama yale hayakupambana na iman billah. Kitu cha pili tukasema baada ya kuwa una imani haitoshi, matendo mema. Leo ni Waislamu wangapi wamwamini Mwenyezi Mungu, lakini matendo ni tofauti na imani yao? Bal twaweza kunena tatizo la Uislamu ni Waislamu, kikwazo cha Uislamu ni Waislamu. Kinga, si kinga yani, kizingiti cha Uislamu ni Waislamu. Wengi wakataa Uislamu kwa kuwaona namna gani Waislamu. Vipi mimi nitaukubali Uislamu ikiwa Waislamu wenyewe namna hii? Akiona wao wasokuwa Waislamu wanaishi vizuri, wanaheshimiana, Wanapendana, wanathaminiana. Asema ni afadhali mimi kubaki huku kuliko kwenda kule ambako kwamba kila mmoja yuwampangia njama mwenzake. Leo husikii nchi za Europe zapangana kupigana, lakini angalia nchi za Kiarabu zapanga kumalizana tu. Sasa yule asokuwa Muislamu kila akitazama Waislamu namna gani? Je, wamefikia pale patakiwapo? Je, Waislamu ni kama alivyosema mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Huwa vipi? Idha ishtaka minhu ulun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Badala walikuwa wawe mfano hunu, wamekuwa ni kinyume na mfano hunu. Wamekuwa wao kwa wao ndio wanyanyasa nao, wao kwa wao ndio wamaliza nao, wao kwa wao ndio wauanao. Kwa hiyo lazima sisi tuwe tuna ndia maalumu, njia kama hii tujue, tuwe na hakika nayo, kwa kuwa tukiifuata ndio kufaulu kwetu. Bila ya kuifuata hatuwezi kufaulu. Kwa hiyo iman billah, matendo mema. Bila ya matendo mema wewe usitarajie kufaulu bila ya matendo mema. Kitu cha tatu, taatu nabii sallallahu alayhi wasallam wasair ala hudahu, kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani kufaulu bila kuwa wewe utamtii bwana mtume, hutomtii bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Yoyote ambaye kwamba hatokuwa chini ya taa ya mtume, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam atakatufanya jambo fulani, asema mimi sina haja yatakayo mtume, mimi nina haja yatakayo Mungu. Haiwezekani kwanza, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyotupa maagizo, akatwambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yani yashikilieni. Fakhudhuhu si maana kusema sawa sawa. Iko wapi katika kauli, katika matendo yako hiyo sawa? Sawa iko wapi katika muamala wako? Sawa iko wapi katika kuzungumza kwako? Sawa iko wapi katika kusikiliza kwako? Sawa iko wapi katika kustahimilia kwako? Kwa hiyo jambo la tatu ambalo kwamba litakufanya wewe ufaulu, taatu nabii sallallahu alayhi wasallam wasair ala hudahu, uende kwa namna ule uongofu aliotaka mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile mtume ametaka uwe vipi wewe kama baba, mtume ametaka uwe vipi kama baba nyumbani? Wewe kama mume, mtume ametaka uwe vipi kama mume ndani ya nyumba? Wewe kama mtoto, mtume ametaka vipi uwe kama mtoto ndani ya nyumba? Wewe kama mama, mtume ametaka vipi uishi kama mama ndani ya nyumba? Waqisa ala dhalika. Wewe kama bosi, mtume ametaka uishi vipi kama bosi? Wewe kama mwajiriwa, mtume ametaka kuishi vipi, uishi vipi kama mwajiriwa? Wa ila kutakuwa hakuna maana ukiwa wewe utajifanyia utakiavo. Na leo matatizo mengi ni kwamba baba hajui haki zake juu ya watoto wake, mume hajui haki zake juu ya mkewe, mke hajui haki zake juu ya mumewe, mama hajui haki zake juu ya watoto, na watoto hawajui haki zao juu ya wazazi wao. Ingia kwingine, makazini, mahala kadhaa, mahala kadhaa, kote ni namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, waman yuti'i llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na akamtii mtume, haitoshi taa ya Mwenyezi Mungu, haitoshi taa ya Mwenyezi Mungu bila taa ya mtume sallallahu alaihi wasallam, bal taa ya mtume ndiyo taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatwambia, wa in tuti'uhu tahtadu. Bas khalas, Wewe ataka uongofu, mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kuongoka, hakuna kutembea sawasawa, hakuna kwenda itakiwavo bila ya kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, waman yuti'illaha wa rasulahu, yoyote atakayekuwa yeye atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu akamtii na mtume wake. Maana yake ukinitii mimi bila kumtii mtume wake huyanitii mimi, lakini unaponitii mimi na ukamtii mtume, na uhakikatul amri kwamba unapomtii mtume ndio umenitii mimi, basi natija ya kwanza yudkhilhu jannatin tajri, atamtia peponi, pepo ambayo kwamba tajri min tahtiha al-anhar. Mpangilio wa pepo ni kwamba mito ipite kwa tini. Chinyi mwapenda sana mambo ya maji maji, tutawapangilia mito hiyo yapita tini kwa tini. Khalidina fiha, ni wenye kukaa milele, hakuna kutoka. Kokote unapokaa hakuna uhakika kokote, na cheo chochote utakachokuwa nacho duniani pia hakina uhakika. Nani alifikiria siku moja Sadamu atatolewa? Nani alifikiria Gaddafi atatolewa? Wewe kama nani ujimakini kwamba wewe huwezekani? Nani alifikiria ule Trump atakwenda na maji? Nani ilimpitia katika fikra kwamba huyu Trump kwamba kweli aweza kwenda na maji namna anavyojigamba? Khalas, ameenda. Wewe kwa nini ujimakini? Popote pale uliopo huna uhakika wa kuketi vile utakavyo wewe. Kuna siku yoyote utatakuliwa, na kuna wengi mtawasikia bado, ili hasa wengine waedheke, wajue kwamba la, hapa mimi sina, hakuna guarantee ya duniani kwa wewe pale uliopo waweza kubaki hivyo hivyo, ila peponi, khalidina fiha. Ukishakuwa wewe umemtii Mwenyezi Mungu, umemtii na mtume, Mwenyezi Mungu akishakukuingiza peponi, jua kitu cha kwanza ambacho kwamba atakupa ni kwamba wewe ni khalidan fiha, ni mwenye kukaa milele, hakuna tena kutoka. Ndio Waswahili wakakwambia ingia peponi hatoki. Khalas, Mungu ashahukumu, ukiingia peponi wewe hakuna tena kutoka. Lakini kazi ni katika kuingia. Usiwe na hamu wewe ukiingia usije ukatoka. Wewe hamu yako siku zote iwe je, utaingia? Ni hakika ukiingia hutoki. Na huku hii taa ya Mwenyezi Mungu na hii taa ya Mtume twafaa kuipa sifa gani? Mwenyezi Mungu atuambia wadhalika alfawzul azim, huko ndiko kufuzu kulokuwa kukubwa sana, kufuzu, kufaulu, ambao kwamba yastahiki mtu kuambiwa fulani amefaulu kisawasawa, ni yule ambaye kwamba yeye ataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kujaliwa ni kushikamana na taa, si amini haitoshi. Amini na wewe ikiwa wewe nyumba uketio umedhulumu, gari utembea nalo umedhulumu, chakula ulacho mali ya dhulma, nguo uvaazo mali ya dhulma, itakufalia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Ruba ash'ath aghbara dhi timraini yarfa'u yadayhi ya rabbu ya rabbu ya rabbu ya rabbu akluhu min haram wa mat'amuhu min haram wa malbasuhu min haram wa ghudhiya fa anna yustajaba lah. Amini yake tafika wa subhanallah. Huyu melishwa, hawewe ulikwenda kunyang'anya na kutukua na kunyakua. Subhanallah. Sasa amini haitoshi, amini yataka uhakika, amini yataka uhakika. Uwe safi wewe kwa Mola wako, uwe safi kwa viumbe wake. Hujamvundia mtu heshima, hujamkosea mtu, hujamnyanyasa mtu, hujamharibia mtu, hujakula cha mtu, hujachukua cha mtu. Wewe la, si kwa umekula mpaka leo wewe wala za watu, mpaka leo wewe umekalia za watu, mpaka leo wewe walalia za watu. Subhanallah. Utarajia alfawzul mubin? La. Alfawzul azim? La. Alfawzul kabir? La. Haziji hizi bure bure kwa amin, zaja kwa matendo.
Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kitakusaidia cha tatu kupata kufaulu wewe ni taatun nabii, kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mwendo wake. Kitu cha nne, iktifau athari sahaba, ni kuwafuata masahaba. Ufuate vipi walikuwa masahaba, vipi walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi waliweza kusacrifice, kufanya tadhhiya, kuacha kila kitu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona amevaa dhahabu kwenye kidole chake, amevaa dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayamadu ahadukum ila jamratin minan nar, akusudia mmoja wenu kala moto akaliweka mkononi. Mtume akamvua. Fikiria mpaka Mtume hasira zilivyompanda kumuona mwanamume amevaa dhahabu, akaishika so akaitoa kisha akaitupa chini. Yafikia hadi mpaka mmoja wenu akusudie mwenyewe makaa ya moto aweke kwenye mkono wake. Hali gani hii nyinyi mwafikia? Baada ya Mtume kuondoka, maswahaba akamwambia yule bwana, bwana, pete yako usivae, lakini tukua, una watu nyumbani utakwenda kuwapelekea wanawake. Akamwambia mimi siwezi, kitu amekitoa Mtume akakitupa, mimi nikiokote. Siwezi, kitu Mtume amenivua akakitupa, mimi ati nende nikakiokote, abadan. Angalia watu namna gani hawa, ndo tukaambiwa tufuate athari zao, yani mwendo wao waliokwenda, kwa sababu walifaulu wao katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita watu msikitini, wakawa waja. Walipokuwa waja akamwambia ketini. Ibn Mas'ud ilikuwa bado karibu afikie kwenye swafu, akaketi pale pale nje ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona, akamwambia inuka uje mbele, mbona umekaa kule? Akamwambia Rasulullah, umesema ketini, ketini. Hakuna tena kusema ngoja niangalie nketiwa. Keti keti, khalas. Angalia yule wakati wa sulhul Hudaybiyah mwaka wa 7, ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kwenda kufanya umra, wakamkataza, wakamwambia la, rudi mwaka huu na tufanyiane sulh. Yule bwana alotumwa, jina halilikumbuki, alokuja kwa upande wa Makureshi, asema mimi nimezunguka katika falume nyingi, yani nimekwenda kwenye kingdom nyingi, kwenye yani White House hizi, State House sijui nyingi nimekwenda za wafalume tofauti tofauti, lakini huyu Muhammad si mfalume. Siyaona mtu ambaye akiwa ameangalia kitu tu watu wataka maji, iangalie tu mtungi, watu wataka maji. Watu, mtu ambaye kwamba akiamrisha jambo, vipi watu kila mmoja apigania ni yeye alifanya jambo kama lile. Tumswalie Mtume swalla salam. Subhanallah, jamanini, maswahaba ukisoma namna gani vile walivyokuwa wakimpenda Mtume swalla salam, ndio Aba Sufyan akanena maneno yake, ma raaitu ahadan yuhibbuna ahadin kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, sijawahi kuona. Na Abu Sufyan ni mtu ilikuwa akisafiri safari nyingi sana, asema mimi sijawahi kuona mtu, yani watu wanavyompenda mtu kama masahaba wa Mtume Muhammad wanavyompenda Mtume Muhammad, wallahi sijawahi kuona. Inna ashaba Muhammadin law aradu khala aljibali la khalauha, watu masahaba wa Mtume lao wangetaka kulikokoa, waseme hili jabali leo litatoka kwa ile imani, basi wangelilitekua. Hawana mtezo katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu chochote ila amri ya Mtume walikuwa hakubali. Ndio wewe soma katika tarehe uone, kuna watu walisilimu, mama yake akaja akamwambia, mimi siketi, nitakaa kwenye jua, na si jua hili letu, jua la Arabuni, Maka, ardhu batha, mimi nitakaa juani, siondoki kwenye jua mpaka nife au rudi katika uache Uislamu. Amwambia mama, lau ungekuwa na nafsi 100 itoke moya baada ya pili, mimi singe Hata kuwa ni moya ikitoka ni hiyo hiyo, hakuna hata rivers. Kuwa nazo 100 nizione moja baada moja, ila mimi kuwata dini. Leo sisi mke wako tu akwambie, mume wangu leo usirudi bila biriani hapa, tayari utukue viatu za mtu msikitini ukaziuze. Naam, hii ndio hali. Kwa kutaka kuridhisha, hatujali kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatujali kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini? Bora nana aridhike, bora nana afurahi, bora nana apende, lakini kumwata na huzni haiwezekani. Piga ua. Subhanallah. Angalia, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wawili kila wakiswali alfajiri huondoka. Salamu alaikum warahmatullah, salamu kubwa mbio. Mtume likamuudhi lile. Wanani hawa? Mimi nawaambia mtu akimaliza kuswali akaya mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona hawa wakimaliza tu kwa mbio? Mabalu thnani, wana nini wale watu wawili? Habari zikawafikia, bwana Mtume waulizia nyinyi, mbona kila mkiswali alfajiri hutoka kwa mbio? Sikiza, sikiza majibu yao. Na mimi na wewe ambao tukimaliza kuswali huona hey, haraka taka kutoka. Haya, sikiza, sikiza kwa makini. Mmoja akaja akamwambia Rasulullah, ama mimi sitoki kwamba nakimbia kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini mke wangu yuasubiri hichi kikoi changu ni mwazime na yeye aswalie. Hatuna nguo nyingine ya Rasulullah. Yeye ana nguo moja ya chini, ya juu, na hii kikoi nimpelekee na yeye afunge chini, mimi nipate kukaa nyumbani na yeye apate kuswali. Sasa nikimaliza tu hukimbilia kabla wakati haujatoka, nimfikie na yeye miskini apate kuswali. Mtume akamwambia mithluka yu'dhar, mfano wewe udhuru waono wa kutoka haraka. Miskini, angalia, angalia watu, hata nguo ya kuswalia nyumbani hakuna. Wamekosa nini lakini leo kwa Mola wao? Walikosa nguo, lakini wamekosa nini? Sisi tumepata nguo, tumepata nini? Tujiulize kwa Mungu tumepata nini? Na wao kwa Mungu wao wamekosa nini? Haya, wa pili na wewe, na wewe unani? Amwambia ya Rasulullah, mimi jirani yangu ni Myahudi. Sikiza kwa makini, jirani yangu ni Myahudi. Nikikwambia Myahudi maana yake jirani yangu ni adui ya Muislamu, ndio maana yake. Usitukue Myahudi kabila. Jirani yangu ni adui wa Kiislamu, adui aliyejitolea kuupinga Uislamu, lakini kwake kuna mtende. Ule mtende umelalia kwangu, mtende ni wake, lakini umelalia upande wangu. Na siku hizi ni siku za tende, zile ziloiva usiku zote zaanguka. Mimi nikimaliza kuswali hukimbilia kuzichukua zile tende nikazirudisha kwenye upande wake, ili watoto wangu wasije wakainuka wakala tende za watu. Watoto wadogo hawakuziangua tende, zimeanguka wenyewe, lakini mali si yangu. Na mali yenyewe ya nani? Wewe na mali ya Meru hayo, kula tu. Alokuambia nani? Nani alokuruhusu kufanya hayo? Angalia, subhanallah, angalieni wara, angalieni ucha Mungu. We leo wala mali ya ndugu yako, baba na mama, huipigia ukanena mimi walea hawa, mimi wasomesha hawa. Sasa kuwalea na kuwasomesha ndio imekuhalalishia wewe kula mali yao? Kama si mimi hao hawangekuwa. Wewe alokukuza nani? Subhanallah, mtu yuwakimbilia ili watoto wake wasile haramu. Subhanallah. Ndugu zangu, Mtume swalla sallam alinena, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, haipatikani hivi hivi. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiyal janna, bidhaa ya Mungu ni pepo, kuipata si mtezo. Huna nafasi na ibada, huna nafasi na taa, huna nafasi ya kujitolea. Kwa hiyo kufuata mwendo waliokuwa nao maswahaba ni moja katika kitu ambacho kwamba kitatufanya sisi tufaulu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar. Haya tumeyajua, sabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar, wale tutangulia katika muhajirina, watu wa kutoka Maka wakagura kuja Madina, wal ansar. Baada yake walladhina tabauhum biihsan. Shahidi hapa iko hapa. Na kila yule ambaye kwamba atawafuata hawa muhajirina, awafuate na ansar biihsanin, kwa wema, yale mazuri yote walioyafanya ikawa na wewe uko mbele katika kuyafanya, yale mabaya yote walioyawata na wewe ukawa mbele kuyawata, kujua kwamba wao hawakufanya ila ni kwa ajili ya kufaulu, wao hawakuacha ila ni kwa ajili ya kukimbilia kufaulu. Natija, atakayewafuata masahaba biihsanin radhiyallahu anhum waradhu anhu. Ya salam. Mwambie yule anayewazungumzia masahaba, yule ambaye hana adabu akawakosea masahaba. Sikiza, Mwenyezi Mungu asema minal muhajirina wal ansar. Hakutaja Sayyidina Ali, hakumtaja Jaafar, hakumtaja mwingine, akamwata Sayyidina Abubakar. Minal muhajirina. Maadamu ni muhajiri ametoka Maka kwenda Madina, Mwenyezi Mungu athibitisha ndani ya Qur'ani radhiyallahu anhu. Subhanallah. Baada ya ushahidi kama huu, wewe kumebakia nini wewe uzungumzie kuhusu maswahaba wakosea adabu? Lakini ukimwona mtu humnena sahaba kwa ubaya, jua kwanza yeye hana adabu, yeye hana heshima. Sahaba Mwenyezi Mungu atuambia radhiallahu anhum. Na ajabu uslubi wa Qur'ani, ajabu. Hakunena radhu anhum anhu wa radhiya anhum, kwamba sisi tumemridhia Mungu na Mungu akafanya nini? Akaturidhia, si ndio? Mungu alianza yeye kuwaridhia. Sijui hapa mwanifahamu. Mungu radhiyallahu anhum, yeye Mwenyezi Mungu ameanza yeye kuwaridhia hawa kwa sababu matendo yao walioyafanya, mambo yao wayafanyayo na kifo chao watakachokufa. Mimi nakijua Mwenyezi Mungu ndo nikawaridhia. Wewe hujui utakufa wapi? Mimi na wewe hatujui. Kwa nini tusiwe na adabu? Na mara nyingi mwenye kuingilia kutukana masahaba na ahlul bait, Mwenyezi Mungu humjalia akafa na su'il khatima, akafa kifo kibaya. Nataka adab. Si tukwambia wafuate, we huwatukana. We nani? We nani alokupa dhima kwamba wewe utaingia peponi? We nani alokudhamini kwamba wewe atakutia peponi? Hawa Mwenyezi Mungu amewaambia wa kullan wa'ada Allahu alhusna, pepo wote walo kabla alfathi na min ba'di alfathi. Mwenyezi Mungu asema wote amewaahidi pepo. Wewe umeahidiwa na nani mpaka uingilie maswahaba? Labda umeahidiwa na Ibilisi, hakuna mwingine. Maanake hizbu ni hizbullah na hizbu ni hizbu shaitan. Ama hizbullah ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameshawatagua, na wa kwanza waliotaguliwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wewe Mwenyezi Mungu nani aliowapangia kina Sayyidina Abubakar wazaliwe zama za Mtume? Mbona Mungu hakukupangia wewe, alimkupangia zama za corona? Wewe una zama gani? Khairul quruni qarni, zama bora ni zangu, na wale walioko mimi ndio walioko kwenye zama bora. Wewe zama za corona watakufanya kisha uwaingilie watu zama hizo? Mtihani huu umewaingilia Waislamu, wamekosa kurekebishana, wataka kuwarekebisha maswahaba za Mtume. We nani mpaka warekebisha maswahaba za Mtume? Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Watu wawili hawa, ahli beiti nabii sallallahu alaihi wasallam, ahli beiti ya Mtume. Maana siku hizi nao kuna matatizo. Wewe ukisimama tu kutaka kuzungumza Sayyidatuna Fatima, mtu kumbe Shia ule. Jamanini, huyu ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kumpenda Sayyidatuna Fatima ni Shia na niitwe Shia. Na wengine ukizungumza Sayyidina Abubakar, mbea Rafidhi yule. Haula wala quwwata illa billah. Hawa tuwape, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Lazima tuwatambue kina Sayyidina Ali, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hussein, Sayyidatuna Fatima, tuwatambue hawa ni ahli baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika tuwatambue na maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tasubbu ashabi, msiwatukane.
Na nikwambie kitu kimoja, siku zote ukitukana wanafunzi umemtia ila nani? Ndo kawaida. Wanafunzi wao hawana adabu, si wanafunzi. Wewe waona umesema wanafunzi wao hawana adabu bwana, maana mwalimu wao hakujua namna ya kufanya nini. Sasa wewe ukiwatukana maswahaba umemtia ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha huyo Hidayati, mimi napenda sisi bwana watu wa ahlul baiti, ahlul baiti ya shetani, si ahlul baiti nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa ni wao mmoja baada mmoja, namna gani walivyokuwa walikimuheshimu Sayyidina Abubakar, walikimuheshimu Sayyidina Umar, walikimuheshimu Sayyidina Uthman, wakiwaheshimu ummahatul mu'minina, mpaka wajukuu kina Ali Zainul Abidina, mpaka wajukuu kina Jafar Sadiq, Muhammad al-Baqir, wote kila ukiwasikia wakiwatukuza kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman radhiallahu anhum wa ardhahum. Mwenyezi Mungu atufufue na wao. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia radhiallahu anhum wa radhu anhu wa a'adda lahum, wale watakao kuwafuata maswahaba Mwenyezi Mungu amewaandalia jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalikal fawzul adhim. Huko ndio kufaulu kulikuwa kukubwa. Jambo la tano la kufanya wewe ufaulu, tarkul maasi, kuwata maasia. Kuwata maasia ni moja katika sababu kubwa za kufaulu. Ndugu zangu, hatari ya maasia ni moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpekea wahi Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, akamwambia ya Musa, tahadhari maasia yoyote, kwa sababu mimi nimeficha hasira zangu katika maasia. Hujui ni maasia gani waweza ukayafanya ndani yake ikawa sababu ya kupata hasira za nani? Za Allah. Kuna watu fanya mambo kweli kweli, lakini pengine yale mambo yaliyofanya si, hasira haimo. Leo siku na hii sijui ukinunua kitu fulani, bahati nasibu ukanunua, mara ukaona ndani yake kuna kadi, umepata friji, si ndio? Sasa ndio maasia. Kuna maasia mengine ndani yake kuna kadi, umepata hasira za Mwenyezi Mungu. Kuna kijana alikuja kumuuliza babake, akamwambia baba, ni yapi maasia makubwa na ni yapi maasia madogo? Akamwambia, ya bunayya, la tanzur almasiyata min haythu kauniha ma'siya walakin indhur fi haqqi man ta'si. Usitazame maasia wewe ni maasia gani unayoyafanya, lakini angalia haya maasia wamfanyia nani. Pale unapofanya maasia umemkosea nani? Allah. Je, Allah ni mkubwa ni mdogo? Mimi hupiga mfano siku zote. Waweza kumwambia mtu pumbavu, pumbavu. Ah, we mtu mzima huyu babako akaja akakwambia, ah, we huyu si ni mkubwa wako, amwambia pumbavu, na we pia baba pumbavu. Ha. Neno ni lile lile, lakini la kumwambia huyu na kumwambia babako kubwa zaidi limekuwa lipi? Bila shaka baba, ndugu yako mkubwa amekukataza akamwambia kwenda huko pumbavu wahid wewe. Ah, babako wewe wamwambia kaka yako namna hiyo, na wewe pia baba pumbavu. Tukakwambia wewe umekata cheni, hata si kamba. Lakini hapa nitakalolieleweke, pumbavu ni lile lile neno. Kwa nini likawa sasa limekuwa kubwa? Kwa sababu ulomwambia sasa ni nani? Mkubwa, babako. Sasa wewe usiangalie haya maasia ni maasia aina gani, lakini muangalie ule unayomfanyia maasia ni nani kwako wewe. Je, kuna wakati anakuwa mdogo? Jalla jalalu. Kwa nini wewe kila saa wasema Allahu Akbar? Tena hapa kuna mulahadha. Je, Allahu Akbar kwamba Mungu ni mkubwa kushinda kila kitu. Unajua kushinda mpaka kiwe kile kitu, kitu shindanishwa na kitu ambacho chafanana, si ndio? Na gari hii ni kubwa kushinda gari hii. Ha? Hakuna Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa kushinda kila kitu. Kwani Mungu afanana na kitu?
ndo nene mkubwa kushinda. La, Allahu akbar min, yani akbar ile ni tasawuri yangu mimi, Allahu akbar. Yale makosa mimi nilomkosea Allah, ninayoyakosea, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, maasia yangu si chochote nikirudi kwake yeye, maasia yangu si chochote nikimlilia yeye, maasia yangu si chochote. Wajua waweza kumfanyia mtu kosa ukafikiria, sijui hata nitamuingia vipi, sijui hata nisamehe vipi, sijui nimueleze vipi aweze, ila Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu. Usiogope kumuelezea. Usiseme ya Rabbi mimi nina maasi makubwa sana. Amwambie ya Rabbi, wewe una msamaha mkubwa sana, wewe msamaha wako ni mkubwa sana. Kwa hiyo maasi ni kitu kibaya sana, kwa sababu maasi henda yakaharibu mpaka moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, anapoasi mmoja wenu, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, hutiwa kitono cheusi kama karatasi nyeupe ikatiwa tono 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 tono, kila ukifanya basi kisha kawa karatasi yote imekuwa nyeusi. Mtume akatuambia fadhali kumurran, hiyo ndio ile ran, kalla barana ala qulubihim, kwa lipi makanu yaksibun, kwa imewafikishia wapi hii? Ikiwa namna hii ni ukifikia kwenye ran ufikia wapi? Kalla innahum an rabbihim la mahjubun. Subhanallah, halas hujibu, amekuwa hijabu baina yao na Mwenyezi Mungu kwa yale maasia. Maasia ndio hijabu kubwa baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Maasia hurithisha adhullu wal hawan. Hakuna, haiwezekani asi awe ana cheo kwa Mola wake, hata kama waja watamshangilia, watampenda, watamkurubisha. Na ndio iliyoko leo. Leo tukisikia tu sisi Waislamu hapa, mwimbaji fulani amekuja, wote fulani amekuja Kenya, ngoja twende tukamuone. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la shay. Na yule ambaye kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa, kwa waja la shay. Subhanallah. Lakini hakikatul amri, asokuwa na taa hana kima kwa Mwenyezi Mungu, na aloshikamana na taa ana kima kwa Mwenyezi Mungu. Ule sahaba alimwambia Mtume swalla sallam, Mtume alipokuwa amekuja akamfinika mato akasema, haya namuuza, namuuza. Akamwambia satajiduni kasidan ya Rasulullah, utanipata hakuna mwenye kuniweza kuninunua, sina thamani. Akamwambia lakinaka indallahi adhim, wewe kwa Mungu una cheo kweli, kwa waja hakuna kutambuao, lakini kwa Mungu subhanallah. Mwenye maasia yoyote ambaye yeye yuwafanya maasia, wallahi kwa Mwenyezi Mungu hana kima chochote. Na ndio kaona hata dunia Mwenyezi Mungu akasemaje, la tazinu indallahi janaha, yani yule anayemiliki dunia kama mtu aje hapa msikitini aseme jamani, angalieni bawa la mbu ile, tutamuonaje yule mtu? Basi afadhali lile la mbu, yeye hata la mbu ni zito, la mbu lina thamani kushinda ile dunia ulioimiliki wewe. Haina thamani kwa Mwenyezi Mungu. Mundu an khalaqaha lam yuqbil ilaiha, Mungu si kuanzia iumbe dunia hajaitazama, aliipa maungo. Kwa hiyo maasi ni kitu kibaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha namna gani mtu ufaulu kwa kuwata maasi. Ukiata maasi wewe umefaulu. Waqihimus sayiat. Wale malaika, kuna malaika huwaombea waja kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa waepushie maovu, waepushie madhambi. Kwa nini? Asema waman taqi sayiati yauma idhin, yoyote atakaye kumwepushia maasia, mabaya, maovu siku hiyo ya Kiyama, faqad rahimta, huyo umemrahamu. Mwenyezi Mungu aturahamu.
Na anayerehemewa, wadhalika huwa alfawzul adhim. Kisha kurehemewa, kupata rehema Mwenyezi Mungu ni kuepushwa na maasi. Ukijiona wewe Mungu amekuepusha na maasi, jua Mungu amekurehemu, na Mungu akikurehemu ujue wewe umefaulu. Si dalili waambiwa dalili mbaya, dalili mbaya ni kutamani kufanya mema na usifanye, na dalili mbaya ni kukimbia maovu na ukajikuta uko ndani. Wewe kila ukikimbia, mimi bwana sitaki tena mambo ya kwenda kuvuta bangi, mimi sitaki tena mambo ya kula riba, mimi wajikuta uko ndani. Kila ukikimbia maovu wajikuta tayari. Hii ni dalili mbaya sana. Na kila leo mimi nitakwenda msikitini, inshallah mimi Jumaa ijayo nitakuja mapema kusikiliza khutba, wajikuta waja ile ile, unasikia inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil. Mimi kila nikipanga kuja, yani ukipanga kwenda kwenye kheri huwahi, ukipanga wakimbia shari utele kwa tele. Hii hatari, hatari. Tafuta daktari wa kukuweza kukuangalia kuna nini wewe ambayo kwamba ya kufanya wewe uchelewe katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu atuambia wale wanafiki, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum. Mwenyezi Mungu alipokuwa hataki watoke aliwapa uzito kila mmoja. Mimi nasikia kichwa leo, nasikia sijui nini leo, wife hajisikii. Mungu hataki. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Mungu lao ajua kwamba fulani atamani mazuri, fulani ataka kadhaa, khalas angekusahilishia. Walau aradaka lighairihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia wale sahaba, walau aradaka lighairihi la hayyaaka lahu. Lao Mungu angekutakia mazuri, angekuandalia kwa wewe kila jambo zuri wajiona uko sawa, umwepesi. Lakini wewe kila jambo zuri mzito, ngoja kutangaza mambo mabaya. Fulani yeye uko tononoka, wa kwanza ni wewe. Tena kwamba nitakwenda mapema bwana nisikose nafasi. Umekwenda na hakuya. Na sijui bahati mbaya nitokea hakuja, wala hulalamiki. Lakini kwenye mazuri ualikwe muhadhara tu msikitini, waambie poleni bwana shekhe hakuja. Mashekhe gani? Hana ahadi hao. Kisha atatuambia nini sasa sisi mashekhe hao? Subhanallah. We kule kuketi tu kungojea khairi ni khairi. Kule kuketi kungojea khairi ni khairi. Kwa hiyo jiangalie, tujipime sisi katika maasi, twawa wepesi au twawa wazito. Kuna watu baadaye twafurahia au twasikitika. Maana kuna na watu wakifanya maasi ya baadaye yake, alhamdulillah, roho yangu sasa safi, nini, nimemchamba kisawasawa, nimempa vyake kisawasawa. La, yatakiwa baada yake ukifanya mabaya uhuzunike, usikitike, usikie dhiki, alafu wa atbi'i sayyi'atal hasan, angalia jema gani ufanye, tamhuha. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya swala kutakuwa na matangazo mafupi insha Allah.